Nimekutana na Sophie Amelowa muda mrefu sana tutapiga naye story. Final leo nimekutana naye, lakini pia Sophie bwana, sasa hivi amekuwa mwigizaji bana. Bwana, sio kwa mapambano hayo mjini.
Tunapambana Roja.
Unajitafuta ukajipata.
Ah, hivyo hivyo bado. Bado sijajipata.
Umejipata mpaka watu wanakupa nafasi kama hizi, unajua ni inabidi ujisifie. Kuna watu wanapambana mjini hapa, lakini mambo hayaendi.
Namshukuru Mungu.
Umepotea siku hizi, umejificha, umeolewa au?
Amna, na kizee changu kimenifungia.
Ah, kuna mbabu eh? Baby daddy.
Kibebi daddy friend hivi. Mi sitaki shughuli.
Hautaki kabisa vijana siku hizi.
Aka wanichoshe kwa nini Roja?
Kwa nini sasa?
Bado mdogo. Kwa nataka kulelewa, nitunzwe. Kwa mimi sasa vijana wanachosha, wanatumia nguvu.
Wazee wanatumia?
Wanatumia tu hela. Wanatumia hela. Vijana wanatumia nguvu.
Kwa hiyo inabidi vijana wenyewe wajitahidi watumie hela. Lakini mbona kuna vijana wanatumia hela lakini siku hizi.
Watumie hela. Sasa hao yani waki vijana gani? Mimi sijawaona labda.
Kwani wewe mzee wako ana mara ya mwisho amekuhonga shilingi ngapi?
Kama milioni 10 hivi.
Ilikuwa ni ya nini, ulimuomba nini?
Nifanye tu shopping ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Leo nimekuja kwenye uzinduzi. Unajua mimi nikikutana na Roja, unajua Roja ni mnafiki sana wewe.
Mimi sio mnafiki. Mimi napitaga pitaga comment, lakini watu wanasema oh, Sophie ameloa, amechunda, sijui na nini.
Wewe umeniona Roja, umeniona.
Eh? Mimi nashangaa afu na hujachunda lakini watu na au wivu wa watu.
Labda wivu, mimi nachundaje? Mimi mjini nachundaje? Mimi sijaja kushangaa jiji mataa. Wakina Roja nyinyi wanaume wapo mjini, mimi nachundaje? Wewe Roja unachukulia kawaida
Huyu sasa hivi unaigiza, si ndio?
eh? Naigiza.
Okay, hii ilikuwaje ukapata kwanza ile deal la Nice Meet You?
Kwanza niseme nimshukuru sana Mungu kwa sababu ni kipindi vile Amelowa imetoka, nilikuwaga nikifanyaga interview sana. Nilikuwaga nalia sana Lamata, dada Lamata, dada Lamata. Na kipindi nimeshapata pata kijina vile, nilikuwa nachukuaga viklipu namtumia Lamata. Aka kama miaka miwili hivi akawa ananiangalia, akawa ananiangalia.
Okay.
Mwisho wa siku akasema, nashangaa tu simu inaita. Bwana njoo.
Okay.
Bwana njoo. Mwisho wa siku vitu vikaja.
Okay. Kwa hiyo ni ulipigiwa simu na Lamata.
Nimepigwa simu na Lamata.
Baada ya kuonekana kazi zako zinafanya vizuri ikabidi akuite.
Yaani mimi nishakuwa namtumia viklipu klipu ukiacha na kazi zangu. Sababu mimi si video vixen, sasa video vixen na bongo movie wapi na wapi. Kwa baada ya kuona ana kitu. Kwa mwisho wa siku nikapata
Kwa hiyo sasa hivi official wetu kuita sio video vixen, na tunakuita mwigizaji.
naitwa mwigizaji aka Mina.
Ah, bwana wewe.
Dada wa mjini, mtoto mwenye mji wangu.
Watakukoma. Tuambie humu mwigizaje kwanza?
Nimeigiza kama mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini anatakiwa aweje na?
Anatakiwa kutafuta hela muda wote, aachane na mapenzi, aachane na wanaume ambao hawana hela. Sio mtoto wa mjini tu wewe unalalia mapenzi, mapenzi. Mtoto wa mjini hela, lilia hela, tafuta hela. Ili watu wanapokuona muda wote umedamshi, umependeza. Wanaume unawachukua tu, unaweza ukamnunua sasa hivi mwanaume. Roja na kununua, nipe huduma, nifurahishe. Si unataka hela? Ehe.
Huyu ndio maana mtoto wa mjini.
Huyu ndo mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini afungiwi ndani na mwanaume. Mtoto wa mjini anafungia. Leo nikitaka blue, kesho nikitaka kijani, kesho nikitaka mwembamba. Haya, hao ndo watoto wa mjini. Ehe.
Lakini sio mtoto wa mjini unadanga.
Unang'ang'ania na mwanaume mmoja kakuzaa huyo. Changamka.
Mambo ya mjini.
Mambo ya mchini mchini.
Kweli wewe wa mjini.
Wa mjini ndo nimeingia, yaani nimeingia Roja na sila. Nimetukanwa sana, nimechambwa sana, ndo nishaingia. Sijui sasa hivi watasema nini.
Kwa hiyo rasmi unaingia mjini.
Rasmi nimerudi mjini. Tunafunga mwaka na nice to meet you.
Bwana bwana.
Oho.
Kwa hiyo video vixen sasa hivi hufanyi tena.
Nafanya Roja, mpunga, mimi nataka hela Roja. Mi hela, yani mimi sitaki sijui nini, mi nafanya kazi. Yaani sasa hivi hata ukiniambia nichukue mic nitangaze, natangaza.
Okay.
Muhimu kila kitu.
Kwa hiyo kila kitu unafanya.
Kasoro kuua tu.
Huwezi.
Msiwezi. Na hayo mambo mengine.
Mambo gani hayo?
Si nikuulize wewe.
Sasa sisi ndo nataka niyasikie hayo mambo mengine.
Mambo mengine hayo ya sijui kudanga, sijui kufanyeje.
Kwa hiyo wewe hujai kudanga kabisa maishani mwako?
Sijawahi Roja. Na siwezi.
Na haijai kutokea.
Na haijawahi kutokea.
Lakini kuna wanaume wanakusumbua, si ndio?
Wengi, sasa si mzuri. Yeah, wapo.
Okay. Kwa hiyo wewe unawajibu nini wakikufuata kwa ajili ya labda wakutaka kimapenzi?
Okay, nitaka kimapenzi nawaambia jamani, uhari gani? Unono? Pochi nasema. Sio unakuja na bra yako eti nakupenda tufanye maisha. Maisha yani.
Sasa huo si udangaji sasa. Sasa kama mtu ukimwambia hivi habari gani unono, pochi unono.
Aka, nani? Kwani kudanga ni nini? Yaani kudanga ndo kukoje kwanza?
Si mwanaume anakuapproach anataka kukupa pesa ili akutumie.
Ah, kumbe ananipa pesa. Ngajua ananitoa roho.
Eh?
Kumbe ndo kudanga huko. Mimi sijui.
Na wewe Sophie una ndoto kweli ya kuolewa?
Ndoto ya kuolewa.
Yaani kufunga ndoa uwe mke wa mtu official, ukiachana na huyo mbabu wako ambaye unasema unakaa naye.
Na ndoto.
Una ndoto. Wewe unataka mwanaume wa namna gani?
Nataka mwanaume anayejitambua, anayevaa suruali yake vizuri, anayejua mwili wangu nisitembee uchi. Hivyo vingine kwa sababu mimi mwenyewe mpambanaji, nimekwambia naitafuta hela. Alafu nikitaka mwanaume yoyote namchukua. Kwa mimi
Mbona wanasema watoto wa mjini nyinyi mnataka wanaume, yaani ndoto ya wadada wengi wa mjini kudate na mablaza men wale wa mjini, mabisho, vyeni nini.
Roja, toka umenijua Sofia. Ushaona mimi nahangaika na watu? Mimi nahangaika ambao nywele zishabadilika rangi kichwani.
Watoto wa mjini lazima unapaka black kidogo ili Sofia Loa amekupenda.
Aka, mimi nataka vizee vibabu vilivyobadilika mvi, ndevu, hivyo vyenye cheni nimewaachia hao. Mimi siwawezi kwa kweli. Kwa sababu mwisho wa siku leo umetembea na kesho asubuhi anakuomba hela. Mimi nataka siwezi. Hivi Roja una nini lakini?
Mimi nimefurahi kukuona Sophie.
Nimefurahi pia japo unanikimbia.
Nikukimbia kwa kipi?
Ukinionaga unifanyie interview.
Ndio nakufanyia sasa, kwani hapa tunafanya nini? Au tunaluka luka hapa?
Nankwaza bwana.
Sema sasa hivi rangi moja naona.
Mwili mzima nota.
Kipindi kile rangi ilikuwa kama ilikuwa na inakataa.
Ina hivi Roja una
Eh? Rangi sasa hivi imekubali. Unatumia mafuta gani?
hela. Mimi natengeneza mafuta mwenyewe. Najitengenezeaga mwenyewe mafuta.
Ndio mafuta yanafanya rangi inabadilika hivi eh?
Maji pia mengi.
Unakunywa sana maji.
Yeah.
Kwa hiyo ni maji tu ndio umefanya pamoja na mafuta seti. Mafuta ya namna gani hayo?
Kipako.
Kumbe ni kipako. Kwa hiyo leo umekubali. Na sasa wakati umetoka Mbeya ulikuwa na rangi nyingine.
La, wapi?
Wakati umetoka Mbeya umekuja mjini.
Mimi ndo nimezaliwa hivi.
Kweli?
Hicho kipako tu nalashalashia juu.
Lakini wakati nilikuwa napiga story na jamaa mmoja akaniambia Sophie wakati ametoka Mbeya alikuwa na rangi moja, leo sasa hivi unaona kama
Rangi gani? Ungemuuliza.
watu wa Mbeya wana rangi gani?
Nyeupe.
Bana, watu wa Mbeya sio weupe sana kama wewe.
Wana rangi gani? Sasa labda nimechanganyika. Labda nimechanganyika Roja. Labda nimechanganyika na Uarabu kidogo.
Dada yako Ambalulu naye ni mweupe? Au naye kipako? Maana watu wa Mbeya.
Kujipenda, unajua watu wanachukulia kwamba sijui kuwa na rangi nyeupe sijui ndio kujichubua. Kujipenda.
Lakini kipako si ndo kujichubua?
Kipako sio kujichubua.
Nifanyaje?
Kipako ni kitu ambacho kinafanya ngozi ing'ae.
Ing'ae. Kama ambavyo kilivyokufanya umeng'aa.
Nimeshine.
Fanya hivi.
Nifanye nini? Nafanya Roja hivi hivi.
Hivi. Fanya hivi ukunje, unaona? Kipako kimekubali.
Kwa nini?
Unaona haya mafuta unaotengeneza, kwani haya mafuta unatengeneza nini ambayo unajipaka wewe?
Sina sugu mimi, sina sugu. Natafanyaje?
Haya mafuta unajipaka ambayo unatengeneza wewe hicho kipako, unatumia nini na nini kwenye kutengeneza?
Natumia vitu vyangu mwenyewe ninavyovijua, unajua? Mimi kwa na bwana Mkongo. Kwa hiyo alikuwa na mzee mmoja wa Kikongo anajichubua balaa.
Bwana kumbe ni Mkongo.
Akaniambia kwamba mbona ngozi yako kama ina matatizo. Akaniambia ngoja nikuonyeshe mama.
Mbona kuna mtu akaniambia unaona yale mafuta ya nani ya Sophie yale? Anachanganya ndizi, anachanganya mapapai.
Hivi nikuulize, kipako gani ambacho unachanganya ndizi, unachanganya mapapai, unakuwa hivi?
Si ndio hiyo rangi sasa ndio inatokea rangi hii.
Ah, sio kweli.
Kwani unachanganya nini na nini?
Yaani natumia vitu gharama sana, siwezi kuvitaja, ni vingi. Yaani ngozi yangu inatumia vitu vingi sana.
Unga wa mbao si
Sawa, lakini kapake we unga ambao. Mimi natumia vitu expensive sana Loja.
huo sio unga wa mbao.
Unga ambao toka lini Loja ukachubua jamani, ukabadilisha rangi, ikakufanya rangi yako ikang'aa vizuri.
Sio papai na ndizi
Labda inaweza ikawa papai na parachichi.
au ndizi nyama,
Vyovyote mtajua wenye ishachoka.
ndizi choma.
Mi sipo kwa kwenye ndizi choma. Sasa nani mi ndizi choma unavyoniangalia?
Ah, si ndio wewe una nini ndizi choma?
Angalia Loja, mimi nina ndizi choma. Maana wenye ndizi choma angalia kwenye fitu za miguu.
Ya kweli. Hawakuwezi mtoto wa mjini.
Hawaniwezi mtoto wa mji.
Umeingia mjini.
Mji una mambo. Mji mzito Roja. Lazima uchangamke.
Maana siku hizi mpaka mnagombea hadi mabwana kwenye mitandao huko.
Mimi Loja, bwana gani nimegombea?
Basi kwa hiyo.
Bwana gani? Bwana yupo?
Sivunja bei.
Kwa hiyo Loja, Loja na kuheshimu.
Ah, basi yaishe.
Lakini kama ana hela, mnaweza mtuane tutoane ngozi.
Wewe ulishaokotaga pale? Sio uliokotaga pale.
Wapi?
Si kwa tajiri.
Kwa Fredi. Mtu wa mtu.
Ah.
Ana baya.
Ah, okay, mtu wa mtu.
Mtu wa mtu.
Basi sawa.
Ukiwa una shida zako, unaokoa.
Unaokota.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.